Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa ndugu zangu watazamaji wapendwa, tumerudi tena hapa Coast General na tumerudi kwa minajili ya kuja kufikisha amana, na ni pesa ambayo kwamba imetumwa na mandugu zetu, mmojawapo akiwa ni ndugu yetu kutoka nchi, mmesahau kumuuliza, lakini yeye alinitumia hiyo pesa shilingi 20,000, lakini yeye alinitumia shilingi 20,000 kupitia Western Union, na hivi ninavyozungumza bado hatujaweza kuitoa hiyo pesa, lakini nitatoa pesa zangu nimpatie ndugu yetu, kisha nitakapokuitoa itakuwa ni yangu hiyo inshallah. Kwa hivyo tumeleta pesa hiyo na alhamdulillah, pesa ambayo kwamba hivi sasa taslim tuko nayo hapa baada na hiyo ambayo kwamba nitaka kumtumia ndugu yangu ni shilingi 51,000, na bili hivi sasa hapa inasema kijana wetu huyu mnamuna hapa anadaiwa shilingi 183,000. Juzi tulipokuja tulisema adaiwa 130,000. Saa hii kuanzia juzi mpaka leo tuambiwa adaiwa shilingi 183,000. Kwa hivyo tunaona ni kama kwamba twapanga utofu, kila tukilipa bili yazidi kupanda, kila tukilipa na tukawa bado hatujakamilisha deni, bili yarudi ya panda zaidi. Kwa hivyo hatujui tutasaidika vipi. Kwa hivyo ima ni nyinyi watazamaji wapendwa, mchangie kwa wingi ili tuweze kumtoa kijana wetu huyu, au wajitokeze wakuu wa hospitali au wanasiasa wetu waje wazungumze na wakuu wa hospitali ili waweze kumsamehe mtoto wetu atoke. Kuanzia tarehe 24 mpaka leo ilikuwa afaa awe nyumbani, lakini mpaka dakika hii mtoto wetu huyu yuko hapa, hana masomo hapa ya madrasa wala hana tuition za masomo ya skuli. Kisa na maana ni kuwa babake ameshindwa kulipa pesa kama hii ambayo ni shilingi 183,000. Na alhamdulillah katika hizo hivi sasa hapa tuko na shilingi 51,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mimi kwa majina naitwa Abdullahi Jilo Ali, nimetoka Garseni na nimekuja na mgonjwa tulipigwa, alipata ajali ya macho na tukatoka naye huko tukaja naye hapa Malindi. Tukifika Malindi tukapigwa transfer tukaletwa Makadara. Sasa tuliletwa Makadara, sasa tulifika hapa akatibiwa mtoto, akafanyiwa operation, akapasuliwa jicho, akatolewa ndoano na alhamdulillah tushukuru. Lakini sasa bili ndio wameweka kubwa, maana wameongeza bili. Kwanza ilikuwa wamenipatia bili ya shilingi 135,000. Sasa juzi baada ya jana wamekuja wamesema kutoka niweke bili, nimepiga kama wiki mbili. Juzi leo wakaniita leo asubuhi tena nikaenda kule wakaongeza tena bili ikawa 185,000. Kwa hivyo tunaomba Waislamu, manake sasa sina njia nyingine ya kutafutia hii pesa, kwa sababu hii pesa ni nyingi na mgonjwa alhamdulillah amepona, tuko naye hapa ndani, lakini sasa kulingana na pesa hakuna pesa. Sasa tunaomba msaada kwa Waislamu mtusaidie, kwa sababu sasa hiyo bili ni kubwa na kila tukilala inazidi kuongezeka, kila tukilala inazidi kuongezeka. Leo tukilala tena inaongezeka. Wacha ile sasa hiyo 180,000 na kesho kesho kutwa utasikia imefika 200,000. Kwa hivyo tunaomba Waislamu kwa harakati zao, kwa kunisaidia, naomba watusaidie tupate kutoka hospitali, na mtoto pia ni mtoto wa madrasa pia tayari madrasa imemruka kutoka siku ile alikuwa mgonjwa, na saa hii bado anaendelea shule pia, kwa karibu kufunguliwa pia anaweza kwenda shule, lakini sasa hakuna pesa, hakuna ya kumtoa. Kwa hivyo naomba Waislamu wenzangu mtusaidie, tujaribu kumtoa mtoto hapa sote kwa jumla, maana leo ni mimi, kesho ni mwingine, ni kawaida Mwenyezi Mungu ameweka. Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.